Dalili ya uchawi na kwenye ulaji kuna mengi kaka. Kwenye ulaji fitina lazima, huwezi kuikataa.
Na watu wanakuwaga wabaya sana ukichezea ugali wake wenyewe wanakwambia.
Sasa huwezi kukocha unatia mchanga kitumbua chake hata kushughulikia tu. Kwa hiyo uchawi upo na watu wanalogana sana sana.
Mziki wa sasa hivi hauendi bila ushirikina. Yaani hiyo ndio sehemu kila mtu ambaye anakwambia, kila wasanii wakifanyia mahojiano, ushai kwenda kwa mganga, anakwambia ndio. Kwa nini watu wengi hawakimbilii kwa mashehe ama kwa wachungaji?
Kwanza mziki huwezi kukimbilia kwa shehe au kwa mchungaji, kwa sababu kazi ya shehe ni kumfukuza shetani. Sasa mziki ni kazi ya shetani. Ni sawa na mwanamke changu doa aje kwangu anaambie, bwana Mwaipopo, mimi naomba niombee dua nipate wanaume wengi kwa siku, nipate watano. Sasa Korani itakubali hiyo dua kweli? Haiwezi kukubali. Kwa maana nzima msanii akija kwangu nimfanyie dua ili afanikishe kwenye mziki, yapo mambo unaweza kumfanyia lakini unapata dhambi. Atafanikiwa, lakini wewe unaifanya unapata dhambi kwa sababu unamtengenezea njia ya shetani. Hilo ndio tatizo.
Tumeona juzi msanii Harmonize akitaka kumlipisha msanii wake wa kwanza kabisa ambaye amemsajili katika lebo yake ya mziki ya Konde Gang, anamlipisha shilingi cha kiasi bilioni 1. Bwana, ikumbukwe tu bilioni 1 ni pesa nyingi mno. Hii ni sawa na Watanzania naona kama wamemsusa hivi kumchangia kijana. Watu wengi wanamfanyia sana masiara.
Kwanza ngoja tufikiri. Unajua watoto hawa wasitufanye si kama tuna uwezo wa kufikiri. Hivi bilioni wanaijua kwanza wa bilioni 1. La pili, hivi yeye Harmonize anamiliki bilioni? Sasa tuzungumze kwenye haki na ukweli. Yeye Harmonize ana uwezo wa kumiliki bilioni? Tukimsearch kwenye akaunti yake ana B imelala. Sifanye mchezo na B, ni maneno tu hayo kaka. Anachomfanyia mwenzake si sahihi. Hakuna cha B, hakuna msanii anayemiliki B kwenye akaunti. Mimi nitakula kiapo nitakula. Shebi ni kitu kingine. B tunazungumzia watu kama kina Kofi, wana zaidi ya B, kina Fally Ipupa, kina Ferre Gola. Wale ndio labda tusema wapigane faini za B milioni. Ukamdibishe msanii wa Tanzania Bongo Flava, anaingia studio mtu mmoja anatengenezewa biti apate B. Alafu kimfuatia maisha yake anakaa Mbagala Kigilagira, anakaa Temeke, Manzese kwa mfuga mbwa, B.
Ila yeye alilipishwa milioni 600.
Maneno tu yale ya uongo bwana, mimi sitalipata wapi Harmonize bwana, acha kudanganya watu.
Alikopa benki.
Benki ana asset gani kukopeshwa benki milioni 600? Ule muziki ambao ukiimba leo kesho unachuja ndio utapewa milioni 600. Unajua shehe, kuna vitu vingi. Shehe, sisi wengine tunajua pesa, tunajua pesa. Mtu asituone mlua akafikiri tumetoka kwenye uchochoro wa umaskini uliopindukia. Hapana. Sisi tunajua kula, tunajua kuvaa, tunajua kutembea na tumetembea na tumekaa na watu wenye pesa, wananuka pesa. Unaona maana? Harmonize aende benki akakope, ana brand ipi au ana asset ipi ya kuweka benki hapo milioni 600? Kwani benki wanatoa tu hela hivi hivi? Lazima uwe na asset. Tunakupa hii 600. Ukikimbia au ukishindwa kulipa, mbadala wake tunachukua nini?
Ila CRDB kuna muda ilikuja mbele ya jamii na ikatangaza kwamba msanii Harmonize tunamdai kiasi cha takriban milioni 200 na hajatulipa.
Sasa kama milioni 200 hajalipa, hiyo 600 alikopaje?
Hajalipa 400 anasema.
Maneno tu kaka, sikiliza, watu wanatengeneza kiki bwana. Mimi naweza kuona watu wangu pale benki nikawaseti ili wanipromote. Sio, usifanye mchezo na milioni 600. Hakuna msanii mwenye uwezo wa kununua hiyo pesa. Hao wasanii kwanza wana muziki gani? Muziki yao yote sasa hivi imehamia kwenye YouTube. Mtu anaimba muziki dakika 3 umeisha. Huo muziki. Tunataka muziki kama ile muziki ya zamani ya kina Marijani Rajabu, ya kina Mbaraka Mwinshehe, ya kina Chiriku Maneti, ya kina Tex Moshi William. Mtu apange albamu aimbe muziki ya uimbe, hata ukikaa na mkweo na mama yako na baba na watoto, utaweka muziki unasema kweli muziki unaimba, una ujumbe.
Sasa hivi wanasema dunia ya utandawazi. Kwa muziki ili uende international, watu lazima wawe nusu uchi nini, makorokoro mengi kabisa.
Kwa hiyo lengo ni kuangalia utupu au kuangalia muziki.
Muziki ufike mbali.
Sasa ndio hicho tunachokosea. Ndio maana nilikwambia siku ile Afrika bado kila tunalofanya lazima tuwaige wazungu. Kumbe wazungu ile ni tamaduni yao. Waliweza kuwalaumu. Ukiona Arakeli kaweka sikioni eleni, kavaa cheni na msalaba, na wewe unaiga.
Kajichora matatu na wewe unaiga, umechora matatu kifua kizima, umeenda gym, umevimbisha kifua, unatembea kifua mbele. Ile sio mila yetu sisi.
Si ndio swaga?
Hiyo sio swaga, ni ujinga tu kaka. Kwa sababu watu wanafikiri kuwa msanii wa muziki tayari ndio umeshakuwa muhuni. Na ndio maana wasanii wengi wa Kiafrika hasa Tanzania ukiangalia, akiimba muziki lazima avute bange, lazima wanakunywa pombe, lazima awe mzinifu. Kumbe wenzao baadhi ya watu wa zamani walikuwa wanaimba muziki kama kazi.
Ila kupitia mziki wa sasa hivi ndio wanasema unalipa kuliko mziki wa zamani. Na tunaona hata akina Diamond wameweza kununua Rolls Royce ya mabilioni 2. Mabilioni 2.
Baba, mimi nataka kukwambia kwamba Diamond hawezi kununua Rolls Royce ya bilioni 2. Kama Rolls Royce anayo bilioni 2 anailaza wapi? CCM? Hebu atuonyeshe, kwa sababu huwezi kumiliki Rolls Royce ya B2 uwe na nyumba milioni 200. Utakuwa kichwa chako sio sawa sawa. Unaponunua Rolls Royce ya bilioni 2 ina maana una nyumba milioni 400, 500, B4, B5. Sasa atuonyeshe nyumba ya B4 iko wapi? Iwe imezungukwa na swimming pool, iwe na garden, iwe na kila kitu na wanyama ndani. Atuonyeshe Diamond iko wapi?
Anasema nyumba zake kanunua Saudi.
Sauzi.
Ukapanga na nyumba yake.
Yaani mtu na akili yako, kama vile mimi kwetu Mbeya nijenge nyumba hapa niache kujenga kwanza Mbeya, na akili sawa sawa. Atuonyeshe nyumba yake hapa, hatuhitaji Sauzi, tutajuaje kama za kwake? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatengeneza, na hii ndio Waafrika. Kwa nini hatutaki kuwa kweli? Yaani sisi waongo kwenye mipira, waongo kwenye michezo, waongo kwenye riadha, waongo kwenye muziki, waongo kwenye siasa. Yaani kila engo sisi ni uongo, ni sanaa tu. Hii tunafeli. Baadaye Mungu anakuja kukunyang'anya kile kipawa cha kusikika kwa watu, wanakuwa unashinda Uswahilini, Manzese, Tandale. Ulikuwa muongo tu. Brother, huwezi kununua Rolls Royce ya B2 alafu nyumba unaolala ya milioni 300 au 400. Wewe kichwa chako sio timamu. Alafu huna asset yoyote. Tuonyeshe asset yako Dar es Salaam. Tuambie kwamba lile gorofa la msanifu kama Fally Ipupa. Fally ukienda Kinshasa na majumba ya kitajiri ya biashara. Sasa hebu wasanii wa hapo watuonyeshe lile jumba lile pale la kwake, lile jumba la posta la kwake, lile la Kariakoo wamepanga watu wa benki la kwake. Tunasema kweli huyo. Sababu biashara ya nyumba ndio biashara ya watu wanyonge ambao hata kusoma wakusoma. Unawekeza, yani uwekezaji ambao huhitaji hesabu wala huhitaji elimu.
Wasanii na watu maarufu wamekuwa wakiposti screenshot za miamala ambao wanamchangia Ibra sasa hivi. Hatujaona muamala wake Sheikh kumchangia Ibra akamilishe bilioni 1 yake.
Mimi kumchangia labda aje hapa tu nimpe mafuta. Aje nimpe mafuta, nimfanyie dua, nimfanyie kisomo Diamond nimpeperushe basi. Au Harmonize nimpeperushe. Hiyo naweza.
Mtoto wa Sheikh Harmonize.
Mimi sidili na baba yake Shehe, mimi nadili na yeye Harmonize.
Yeye mwenyewe Harmonize anasema nyuma yangu na babangu ambaye ni Sheikh atingishiki.
Hapana, mimi sidili na baba yake. Mimi nachodili simuharibii maisha Harmonize. Ila nachotaka nimpeperushe tu, asimfuate tena katika mambo yake.
Na wanasema dogo analogwa pale sana. Kwa hiyo Harmonize anatumia nyota ya Ibra, ndio maana Ibra anataka kuongoka pale.
Sasa Ibra namuomba aje mimi kwangu, anitafute tu. Wallahi nakwambia aje.
Ibra anakusikiliza huo muda, unaweza kumtajia namba zako ili akutafute mwenye physical.
Mimi aje Ibra apige simu tu, tena aje taratibu. Nambari yangu ni 0756 36 19 06. Yaani akiingia tu hiyo ofisi ajue kwamba amemaliza matatizo yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama yameisha kabisa. Yameisha.
Na hii trend ya wanamuziki kila wanapotoka katika lebo wanaenda kushirikiana na watu wa kidini. Tunaona Rayvanny alienda kwa Mwamposa na alimtungia hadi nyimbo. Ibra akisha kuja kwako na wewe akuandikie nyimbo ya Sheikh Mwaipopo.
Hapana, sisi hatuimbi wala hatuimbwi. Sisi tunachofanya, mimi akija kwangu nitampa nasaha aache mziki aimbe kaswida. Alafu ndani ya kaswida maisha yake yatakuwa makubwa sana na mazuri. Wala sina wasiwasi.
Sasa iko kitu ndio kiwezekane, unaua kipaji chake anakwambia.
Kipaji chake kitakwenda kwenye kaswida. Kipaji chake kitakwenda kwenye kaswida na atapata hela sana. Kama yule mama wa Kimisri yule alikuwa na mitanadi, yule aliacha muziki ya tarabu akawa anaimba kaswida. Katika wanawake waliozikwa duniani hajapata kutokea kama yule mama. Alizikwa na watu karibuni milioni 2 na watu hata wengine jeneza wakugusa. Na alipata hela nyingi na umaarufu kupitia kaswida na nashdi zile. Kwa hiyo aje hapa tutamtengeneza kijana.
Hii kuibiana nyota imekaaje kaaje? Maana hata hapo kipindi anatoka WCB alisema Diamond alikuwa anamforce nipe mkono tushindane ili amchukulie nyota yake.
Kwa Ibra inakuwaje na bado still yuko mazingira ya Konde Gang pale pale na ndio moyo wake wanaishi nao?
Ngoja kuambia ndugu mtangazaji, wizi wa nyota ni kweli upo. Kwanza watu wakubali ushiriki, kuna vipato vya kishirikina vipo na kuna maisha ya ushirikina kabisa yapo. Na kuna watu nikikuangalia tu mimi nishakuona future yako, naona kwamba kijana nyota yake ni kubwa sana, baada ya miaka 5 atakuwa hapa, baada ya miaka 10 atakuwa hivi. Sasa mimi nikijiangalia nyota yangu hamna kitu. Nafanya itakavyofanya, nachukua nyota yako, mimi nakuachia kimavi changu. Kwa mimi maisha yangu yanakuwa yanakwenda, wewe unabaki na kimavi. Hata ufanye vipi utoki. Mpaka upate mtu anayeweza akabadilisha tena hayo mambo. Akatoa huku akaweka huku, ukabaki na nyota yako. Kwa hiyo kijana atutafute, tutamsaidia.
Nadhani Ibra na kuangalia na atalifanyia kazi jambo lako. Vipi kuhusu usalama wake sasa baada ya kuja huku na maybe ikajulikana upande wake kule wa pili, wapo wanaweza wakamfanyia vibaya zaidi?
Shekhe, usalama wake nataka nikwambie utapatikana. Kwanza Mwenyezi Mungu ana viumbe vinavyoonekana visivyoonekana. Mimi naweza nikampa kiumbe kimoja tu, wallahi hakuna mtu wa kumgusa. Kiumbe kimoja tu, hata ukimwekea sumu kinaweza kikamwambia. Hata ukimwekea sumu, kutaka kumdhuru, kutaka kumfanyia jambo lolote baya, atakuwa anapata habari. Viumbe wako, viumbe wema wa Mwenyezi Mungu. Lakini je, unaweza ukawamudu? Unaweza ukakubaliana nao? Nampa kiumbe.